Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman tarehe 22 Novemba ya mwaka huu 2021 alifanya ziara maalum ya kuangalia uharibifu wa mazingira huko katika kijiji cha Kisiwa Panza, wilaya Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba. Ziara hiyo pamoja na mambo mengine ilikuwa na nia ya kuangalia uharibifu wa mazingira yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi na shughuli za kibinadamu. Baada ya kuwasili katika diko la Kisiwa Panza, Mheshimiwa Othman alipokelewa na wananchi mbalimbali wakiwepo vijana wa kijiji hicho, ambapo walionyesha furaha zao kwa kutembelewa na makamu wa kwanza wa rais kwa mara ya kwanza katika kijiji chao tokea kukamata wadhifa huo mwezi Machi mwaka huu. Baada ya mapokezi hayo, Mheshimiwa Othman na ujumbe wake walifunga safari moja kwa moja kuelekea hadi katika eneo la daraja lililojengwa tokea mwaka 1968 na kuunganisha kijiji hicho, ambapo tayari limeharibiwa kwa maji ya chumvi na kuchakaa kwa kuwa ni la muda mrefu. Sheha wa shehia ya Kisiwa Panza, ndugu Haji Ali Shali, alitoa maelezo ya muhtasari kuhusu daraja hilo kama ifuatavyo.
Yake imekuwa ya uchakavu, na pale penye bomba kubwa unaliona kwamba ni palijengwa, palivunjika na pakajengwa mabao ya dharura, jambo ambalo kiukweli huwa linawapa usumbufu, hasa ukizingatia kwamba lile daraja pale linapitisha maji kwa juu wakati wa mvua kubwa zinapokuwa maji yanapanda juu.
Mheshimiwa Makamu alihoji daraja hilo lilivyounganisha na baadaye msafara wake ulikwenda moja kwa moja kwenye mashamba ya wakulima wa kisiwa hicho, ambapo mashamba hayo yameharibika sana kwa kuvamiwa na maji ya bahari. Baada ya kuwasili kwenye mashamba ya wakulima, Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Hifadhi ya Utunzaji wa Mazingira Zanzibar, ndugu Sheha Mjaja Juma, alikuwa na haya ya kueleza kuhusu eneo hilo na juhudi za kitaalamu kupitia mashirika na wadau mbalimbali zinazofanyika ili kupambana na hali hiyo.
Sababu maji yanatokea huku, na maji yanapotokea huku, maana ni lile wimbi kubwa lile, vunja wimbi, sijui anasema pindua wimbi. Kwa hivyo kwa mwaka linatokea mara mbili, ndio maji yanapita. Sasa option moja manake kuyazuia kwa kujenga ukuta hapa mita kama 50, lakini tunajiuliza kwa kiasi gani, kwa sababu maji yatatuama hapa ukiyazuia. Sasa kwa kiasi gani ukuta wako ujenge, na je yakituama hatorudi tena huku na kutawanyika sehemu nyingine kuleta athari? Kwa hiyo tukaambiwa huku kuna mangrove, kwa hivyo atakuwa hakuna athari. Lakini manake ukifanya hivyo in the long run mangrove ya huku unaiua, inakuwa haipo. Sasa wenyeji wakatuambia kuna option nyingine kwenye daraja huku, kuna daraja huku unaweza ukajenga vizuri na mangrove ibakie na maji hapa asituame. Kwa hivyo tukaambia basi inabidi tuje ili tuangalie eneo lote liko vipi, ili tupate kwa pamoja tutumie hizo indigenous knowledge zao na sisi tukambaye tuje na solution ambayo ni ya kudumu na ambayo itakuwa haina athari kwa upande wote. Hivyo ndio tulivyokubaliana, na kwa maana hiyo sitakufanya hiyo kazi ya kuja kusurvey huku na huku, tuangalie option hii ambayo wameona wao ya kwanza na option hiyo ya pili ambayo wameona wapi, ipi ambayo itakuwa ni ina unafuu kwa eneo hili. Kwa hivyo.
Aidha, baada ya maelezo ya kitaalamu na jitihada za serikali zinazochukuliwa, Mheshimiwa Othman alitoa ushauri na maelekezo juu ya namna ya kukabili hali ya kimazingira yalivyo na mbinu za kunusuru ili isiendelee kuwa mbaya zaidi katika eneo hilo na mengineo.
Kwa hali inavyokwenda sasa hivi tunaona kwamba nchi yetu ni ndogo, lakini inaliwa kwa nguvu sana na bahari. Lakini katika kuliwa huku sio tu kwamba inachukuliwa ardhi, lakini inaathiri pia na hali za watu. Ardhi ambazo zamani zikiwapatia watu riziki zao, chakula, sasa hivi sehemu kubwa zinapotea kwa sababu zimeingiliwa na bahari. Sasa kwa ujumla ni kwamba suala la mazingira, shida tunayopata ni kwamba ni la kidunia. Kuna mambo ambayo yako nje ya mikono yetu, yako nje ya uwezo wetu, lakini yapo mambo ambayo yamo ndani ya uwezo wetu katika kukabiliana nayo yale ambayo yanatusibu sisi moja kwa moja. Kwa yapo ambayo tutayachukua au tunayachukua sasa hivi kwa ajili ya kutazama Ni eneo gani, eneo gani limeathirika, ili wale wanaotusaidia angalau tunashukuru kwamba sasa hivi dunia kidogo kwenye jambo hili lina mwamko mkubwa. Kwa hivyo kujua kwamba ni namna gani, wapi tuna athari, ili tujipange namna gani, na wanaoweza kutusaidia watusaidie kiasi gani. Lakini wito wangu mimi ni kwamba na yale ambayo na sisi tunayaweza yamo mikononi mwetu katika ngazi ya shehia, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, basi niwaombe kwamba tuyafanye, pengine kabla mtu kuhimizwa
Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Othman kwa niaba ya serikali alikabidhiwa mradi wa kuvuna na kuhifadhi maji ya mvua wa skuli ya Kisiwa Panza uliodhaminiwa na shirika la Umoja wa Mataifa la UNESCO uliogharimu jumla ya shilingi milioni 48. Naye mkurugenzi wa UNESCO Tanzania Bwana Tiso de Santos alipokabidhi alieleza jitihada za shirika hilo katika kusaidia masuala ya kijamii ikiwemo mashule.
It is my honor and privilege, Excellency, to now hand over to you this tank that will remain here at this school. I thank you.
Mheshimiwa Othman baada ya hatua hiyo alipata nafasi ya kutoa nasaha kwa wananchi wa kijiji cha Kisiwa Panza, ambapo pamoja na mambo mengine alisisitiza sana haja ya kuhifadhi mazingira ikiwa ni pamoja na jitihada za kudumu za upandaji miti ili kuifanya nchi hii kuwa ya kijani.
katika kupambana na kupanda kwa kina cha bahari. Hatuwezi tukapambana nalo peke yetu tatizo hili, lakini tunaweza tukakabiliana nalo athari zake. Na moja ni kuhakikisha kwamba vile vitu ambavyo vinazuia bahari isije juu tunavitekeleza, na moja ni miti ya mikoko, kwa sababu inatusaidia sana kuzuia bahari, nguvu ya bahari kuwa kubwa pale inapokuja juu.
Aidha, aliwataka wananchi na hasa wanafunzi kuhakikisha kwamba mradi wa tangi la kuvuna na kuhifadhi maji ya mvua wanautunza na kuulinda kwa kuwa utasaidia sana jamii, hasa wanafunzi wa kike wa shule hiyo.
Nimekabidhiwa hapo nyuma tangi la kuvunia maji, mradi ambao wametufadhili, wametusaidia wenzetu wa UNESCO. Nimeambiwa kwamba tangi hili lina uwezo wa kuhifadhi lita 120,000. Jamani, tuwashukuru sana, na kwa pamoja naomba tuwapigie makofi mengi sana UNESCO. Sisi tumeshawashukuru, lakini mimi niwaombe wanafunzi, walimu, wazee tunaoishi hapa tuwashukuru kwa vitendo. Waswahili wanasema bebwae hujikaza. Tusiwawine, na kuwawina ni kwamba hili jambo wamelitengeneza kwa pesa nyingi, milioni 48 si pesa kidogo, lakini kesho likaanza ikawa ni sehemu ya mchezo. Kesho kimeng'olewa hichi, kimeharibika hichi. Tujitahidi kulitunza, kwa sababu hii ni manufaa kwa watoto wetu. Watoto wetu wengi wanapata shida wanapokuja maskuli kwa sababu ya kukosa maji, kukosa vyoo. Kuna wengine hasa wasichana, kuna wakati wanaona udhia kuja skuli, kwa hivyo anaamua bora abaki nyumbani. Sasa leo kama katengenezewa mazingira ya kumwezesha kuja skuli, tukubali kwamba tumesaidiwa jambo muhimu sana.
Mheshimiwa Makamu aliwataka wananchi kujiandaa kuitumia vyema fursa ya miradi kupitia uchumi wa buluu ambayo itawawezesha wananchi kiuchumi, lakini akasisitiza haja ya kuwa na mashirikiano na kujikusanya pamoja kwa ajili ya kurahisisha upatikanaji na utumiaji wa fursa hiyo muhimu.
Juhudi ya serikali yetu katika kukuza uchumi, Na sasa hivi katika hilo nadhani mlimsikia Mheshimiwa Rais siku ya tarehe 8 mwezi huu akieleza mipango ya serikali, ya kuwasaidia watu wajasiriamali wakiwemo wavuvi, wakulima wa mwani na wengineo katika kujiendeleza. Na sasa hivi katika maandalizi yao, moja ni kwamba wavuvi watakopeshwa vifaa vya kuvulia, ambao moja ni boti. Mimi niwaambie, niwaombe wenzangu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakuu wa wilaya na wengineo wahusika, uchumi wa buluu wapo ambao watasimamia jambo hili, kushirikiana na wananchi, vikundi vyao mbalimbali, ili kuwaandaa kwa ajili ya kutumia fursa hiyo. Kwa hivyo na mimi nilisema niliseme hapa kwa sababu moja katika sehemu kubwa itakayotolewa ni vifaa vya uvuvi, kuwasaidia wavuvi ili waweze kwenda mbali zaidi, tupate samaki wengi zaidi, maisha yaende vizuri zaidi.
Baada ya hatua hiyo, Mheshimiwa Othman na ujumbe wake walianza safari ya kuondoka kisiwa Panza na kuahidi wananchi kwamba atarejea tena katika jitihada za pamoja za kuijenga nchi ya Zanzibar.
Kwamba inshallah tarudi kisiwa Panza kwa mengine kuja kuonana, kuzungumza na kuona tumepiga hatua gani. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Hadi kufikia hapa ndio mwisho wa kipindi chetu hiki. Ni imani yangu ndugu mtazamaji, umefaidika sana na mengi niliyokuletea, na kwamba kwa kumalizika kwa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Msimulizi wako ni mimi Abeid Khamis, na kwa niaba ya ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais na kutakia kila la kheri. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi katika safari hii ya Makamu wa Kwanza kisiwa Panza. Shukran na siku njema.